Shalom, karibuni kwenye somo la sadaka. Leo somo letu litajikita zaidi kwenye zaka. Zaka ni nini? Zaka ni fungu la kumi ambalo unamtolea Bwana kwenye kazi yako. Chochote kile unachokipata, basi 10% ya kile unachokipata unamtolea Bwana. Neno la Mungu katika Malaki 3:8-11 nasema, Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Nanyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwepo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka, hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mizabibu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Na mataifa yote watawaiteni heri, maana itakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Kumbukumbu la Torati sura ya 26 mstari wa 12 nasema, utakapokwisha kutoa zaka katika zaka zote za maongeo yako mwaka wa tatu, ambao ndio mwaka kutolea zaka, umpe zile zaka Mlawi na mgeni na yatima na mjane, wapate kula ndani ya malango yako na kushiba. Kumbukumbu la Torati 14 mstari wa 23 inasema, nawe utakula mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapochagua apakalishe jina lake, zaka ya nafaka zako na divai yako na mafuta yako na wazaliwa wa kwanza wa makundi yako ya ng'ombe na ya kondoo, ili upate kujifunza kumcha Bwana Mungu wako daima. Kwa nini zaka ni jambo la muhimu sana kushughulika nalo? Zaka ndio imebeba baraka kwenye uchumi wa mtu. Chochote kile unachokipata kwa 10% unapaswa kumrudishia Bwana kwa uaminifu kabisa. Kama ni kazi, kama ni mshahara, kama ni nini unachokifanya, 10% kabla ya kukatwa kodi unatakiwa umrudishie Bwana. Hiyo ndio kazi yake. Hiyo ndio kusudi ambalo Bwana ameliweka. Unampa Bwana kabla hujaanza kutumia ile pesa yako au kile ambacho unakipata. Unafanya biashara, baada ya makato yako, baada ya faida, 10% unampa Bwana. Una mazao, kabla ya kuvuna na kufanya chochote utatoa malimbuko, na kisha utakapouza, utakapofanya chochote utampa Bwana 10%. Una mifugo vivyo hivyo, utatoa malimbuko kwanza, kisha baada ya hapo utampa Bwana 10% ya kile ambacho unakipata. Hiyo ndio kazi ambayo tunapaswa kufanya. Na hapa Bwana anatuambia atafungua madirisha ya mbinguni kwa ajili yetu. Maana yake kwamba hakutakuwa na kitu kitakachokula yetu nutu na vyao vya hata kuwepo. Bwana atakubarikia wewe na watu wako wote. Hutakaa ukapungukiwa kama unampa Bwana zaka yako kiuaminifu. Kwa nini watu wengi hasa Wakristo wengi, kwa nini wanakosa baraka kwenye uchumi? Ni kwa sababu hutoi zaka kiaminifu. Kwa hiyo adui anapeleka hati ya mashtaka kwa habari yako. Hakuna mtu yoyote ambaye anafungwa kiuchumi akiwa ni Mkristo ambaye kweli anamwabudu Mungu katika roho na kweli, akakosea kwenye zaka akafanikiwa. Ni ngumu sana kufanikiwa. Utafanikiwa kipindi cha neema, yaani pale ndio umeanza kumjua Bwana na nguvu zake. Lakini kadiri unavyokomaa kama mwana wa Mungu, adui atapeleka hati ya mashtaka mbele za Bwana kwa habari yako. Na kisha peleka hati ya mashtaka mbele za Bwana kwa habari yako, uwe na hakika kabisa eneo lako la uchumi litapigwa. Lisipopigwa moja kwa moja, watoto wako watakuwa naumwa au utakuwa na kitu cha kukufanya uhitaji kutoa pesa yako, uhitaji kujikuta unatoa zaidi, unajikuta huoni hata kile unachokitoa. Tunza sana zaka, tunza sana zaka na kuwa mwaminifu kwenye hilo eneo, na Bwana atakubarikia. Ukishatoa, peleka pale ambapo Bwana anataka upeleke. Kuna kanisani, unaweza kupeleka kwenye huduma kadiri Bwana anapokuelekeza, unapeleka kwa mjane au kwa yatima au kwa mtu mwenye uhitaji. Lakini nashauri usipeleke kwa mtu mwenye uhitaji ambaye ni ndugu yako wa damu au ni mtu ambaye unapaswa kumsaidia. Hapana.
Hawa ni watu ambao unajua kabisa sio jukumu lako kuwasaidia, lakini unafanya jina la Bwana litukuzwe. Ndugu yako, jamaa yako ni mtu ambaye hata pasipo zaka utamsaidia tu. Na pale ambapo Mungu anataka uipeleke ndipo atakapokubariki. Ukipeleka nje hapo huwezi kubarikiwa. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuwa makini kwenye jambo hili. Ukiweza kutoa zaka kiuaminifu kwa asilimia ile ya kiuaminifu kwa wakati kiuaminifu, utabarikiwa. Unapokosea au unapopitisha, unahitaji kutoa 5% juu ya kile ambacho kiwango ungekipaswa kutoa kama adhabu, japokuwa watu wengi hawafanyi. Ila zaka njema ni ile ambayo unamtolea Bwana kwa muda na kwa wakati. Unapopokea tu, kabla hujaanza kufanya kitu kingine, unamrudishia Bwana. Shalom.